Mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni barabara inayotoka Mnazi Mmoja kuelekea uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, na hapa panafahamika kama nyumba za benki, na serikali inaendeleza jitihada za kuboresha barabara hii, kuongeza upana, kuboresha mitaro na sehemu za watu kutembea kwa miguu. Lakini licha ya uboreshaji huo, kumeonekana kuwa na changamoto kadhaa ambazo wananchi wanazilalamikia, ikiwemo uwepo wa kituo cha daladala. Katika pitapita yetu KTV tumeona alama hizi ambazo zinasemekana kuwa zimewekwa kama pahala ambapo panatakiwa kuwepo kwa kituo cha daladala, na ukitazama kwa umakini eneo hili ni finyu sana na kuna shughuli hatarishi zinaendelea pahala hapa. Tumezungumza na wananchi ambao wanaishi katika eneo hilo, lakini pia wale ambao wanatumia kituo hicho cha daladala kujua nini maoni yao juu ya uwepo wa kituo hicho.
Namshukuru Rais, Mheshimiwa Rais juu ya jitihada zake alizoanza kuzifanya hizi, kuanzia hospitali kule kafanya paving wall hizi na zimeelekea mpaka airport, na alhamdulillah hatua kubwa zishafikisha mpaka airport. Na hata misingi, miaka yote misingi hapa ilikuwa misingi mikubwa mikubwa ya maji ni hatari sana, lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yote yashakamilika na kila kitu, isipokuwa jambo ambalo nalo muomba Mheshimiwa Rais au mainjinia ambao wanashughulikia kuhusu habari ya ujenzi huu ya kuwa wanataka kufanya kituo katika eneo hili. Hili ni eneo ambalo ni dogo sana, ukitizama kuanzia pale mpaka hapa ni masafa mafupi tu, na isitoshe ni sehemu ambayo kuna biashara za machuma haya. Haya machuma ni mambo ya matetanus. Kwa hivyo kama itakuwa ni kituo cha daladala ni hatari kwa abiria. Abiria kuna watoto, kuna wanawake, na ni hatari katika machuma kama haya. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo open space iko mbele pale tu, si mbali. Wafanye pelvin ile kama kawaida na kituo hichi waondoshe hapa. Tunamwomba Mheshimiwa Rais ashughulikie swala hili. Hilo ni mazungumzo yangu, ni hayo tu, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika nchi yetu ya Zanzibar hii, katika huu uchumi wa buluu.
Hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wengi wao hufika hapa kwa ajili ya kuchukua bidhaa mbalimbali za ujenzi na kadhalika, ambapo ameelezea adha itokanayo na uwepo wa kituo hicho.
Sasa hapa kwa mujibu wa hichi kituo kitakavyojengwa hapa, nadhani hapa msongamano wa watu na vifaa vyuma vitakavyotoka hapa dukani, nadhani itakuwa kero kubwa na usumbufu mkubwa kwa watu. Unakuja kuchukua vifaa na watu watakao kuwa wanasubiri daladala, na pia itakuwa ni usumbufu. Tulikuwa tunaomba serikali labda hichi kituo kisogezwe kiwe mbele zaidi, sio hapa kwenye duka la vyuma, sababu vyuma ni hatari vinavyoshushwa na vinapopakiliwa, inaweza kumkata mtu, kinaweza kumjeruhi mtu, yote yapo hayo. Kwa hiyo swala lifikiriwe, ikiwezekana kituo kisogezwe.
Wanataka kutengezwa steni ya abiria hapa, lakini hapa ni usumbufu wetu sisi wateja. Tutashindwa kutoa mizigo yetu, tutashindwa, hatujui nini tufanye. Kwa hiyo tunaomba sisi kama serikali iangalie na haya mazingira, kwa sababu ukiangalia kama hivi watu wanalipa kodi, wanafanya pirika zao kwa wingi na kwa wakati tu, na sisi wateja tunakuwa tunasumbuka vile vile. Inakuwa ni usumbufu kikweli kwa upande wetu sisi wateja, inakuwa ni usumbufu mkubwa. Kwa hiyo kwa vile nafasi zipo nyingine za kuweka vituo, ilikuwa tunaomba serikali tusogezee mbele. Sisi wateja tunasumbuka na tunateseka. Pakishakuwa hichi kituo hapa, ina maana sisi wateja tushablokiwa, hatupati kuingiza gari zetu wala kutoka. Ndio kama hivyo mwenyewe unaona machuma yalivyo haya, tunaingiza ndani ya gari kwa usumbufu. Leo tu wamekuja hapa kupima, lakini tulipata tabu sana. Mapimo yao wanaopima pale tulipata tabu sana, sio wateja. Tulishindwa hata kuingiza mizigo yetu kwenye gari. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais aliangalie hili. Kama kuna uwezekano tusogezee mbele kituo, kwa sababu ya usumbufu sisi wateja tunaopata.
Tumezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Magharibi B, Bi Hamida Musa Khamis, kujua kama ana taarifa juu ya kadhia hiyo ambayo wanaipata wananchi na abiria wa eneo hilo.
Hiyo changamoto ya kituo cha daladala tumeipokea wilayani jana kupitia wananchi, lakini pia kupitia viongozi wa jimbo wa eneo lile, na wamelalamikia kwamba kuna kutoelewana baina ya wananchi na eneo gani kituo kikae. Lakini baada ya sisi kuanza kulifuatilia kwa wenzetu wanaoendelea na ule ujenzi, tumebaini kwamba kulikuwa na kituo cha awali, lakini kukawa kuna mawazo ya watu tofauti tofauti ya eneo lile. Sasa kiukweli, ikiwa kuna watu zaidi ya mmoja anatoa maagizo, ndio panapoletwa changamoto. Sasa sisi kama wilaya tumepanga kesho tukutane. Nimeshafanya mawasiliano na mhandisi Cosmas wa wakala barabara na yule consultant wa mradi wale wa China, lakini pia na wenzetu wanaoshughulikia na wakala wa usafiri, kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya kituo cha daladala kiwe wapi. Kwa hiyo tumekubaliana saa 4 asubuhi tutakutana pale kwenye site ili tuone hilo tatizo likoje na kwa nini maamuzi yalifikia hapo. Kama taratibu zimefuatwa ama hazikufuatwa tutajua, lakini tuweko kwenye eneo la tukio kuliko kulizungumzia pasipo kuwepo kwenye eneo. Kwa hiyo kiufupi liko hivyo, lakini sisi kama wilaya tumelipokea.
Naam, kwa hiyo lile eneo ambalo limechorwa na hao wakala wa barabara, kwa hiyo kesho huenda likapatiwa ufumbuzi pia kama ni hapo au sehemu nyingine.
Tutapokwenda ndipo tutajua kwa nini wamechora hapo na sio pale pa awali. Watuambie, kwa sababu pale penyewe pana miundombinu ya maji. Sasa lazima hayo yote yawe yamezingatiwa. Kwa hiyo tutakapofika kwenye eneo tutaona, alafu tutakubaliana wapi kituo kibaki, kama hapo hapo palipochorwa ama eneo jingine, lakini tutakutana mamlaka zote zinazohusika pale.
Naam. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.